Unamwona huyo?
Kumbe una vitu. Nilikuwa nakuchukulia poa. Alafu mbona kama mmevaa nguo zimefanana vipi mna share?
Huyu nimemtoa makaburini. Huu ni mzimu.
Kama umemtoa makaburini, anaitwa nani jina lake ili nisisumbuke kukaburuza?
Anaitwa Mama Amina aka Mtafute DJ. Yaani huyu akiingia kwenye mwili wako unakuwa unawatafuta wanaokuzunguka, wanaokusaliti, wanaotaka kukuzuru.
Ila umenionea. Sasa Mama Amina si ndo kama Zuchu tu. Kwa nini usingemleta mwanaume tungekuwa tunaendana kwenye kazi? Huyu ni Zuchu tu. Yaani umefanya vitu ambavyo sivyo, ila haina shida. Fresh yote sawa.
Kwenye kazi zangu sitakagi masiala kabisa. Unavyoniona hapa na miaka 868 nimeshaua watu karibia 3000. Kwa kupoteza roho ya mtu kwangu mimi sio shida. Sawa? Kitochi, macho macho. Sasa huu mzimu na uweka kwenye mwili wako, chochote unachokihitaji utakusaidia. Sawa?
Hichi kitu yani kama vile nimemeza alkasusu. Hii ni kitu kweli. Mama Amina ameingia ameanza kukoroga upwiru. Ni hatari sana. Haya ndo makosa uliyoyafanya, ila haina shida, yote sawa. Mimi huyu Mama Amina nitamfanyia kazi. Mama Amina hapa, mizimu ya Mbagala, mizimu ya Temeke, mtu kumjije, mtaacha ndala. Waambie wasije, wataacha ndala. Sipendagi masiala kama wewe. Ukinikuta kwenye anga zangu wewe, mi ni mzee wa kuamulika tu, mi nakumulika, sio kopi chochote.
Huo mzimu nimekupa kwa sababu nahitaji uje kufanya kazi zangu, lakini pia unaweza kufanya kazi zako kupitia huo mzimu, lakini unatakiwa kuzingatia kitu hichi kimoja: usije ukamzuru mtu ambaye hajakuchokoza, kitakulamba. Nikutakia usiku mwema.
Jini Rasna, Jini Rasna, amenipenda Shaka Zulu mtu waka.
Ukiwa hivi mke wangu, ndio unapendeza zaidi na unazidi kung'ara sana juu ya moyo wangu. Lakini ni saa 12 sasa. Kumbuka tunatakiwa kutimiza maagano ya mzimu. Mimi sipendi kuwa katika hali hii ya ulevi. Tusipotimiza hili jambo kwa wakati, mzimu utaendelea kuingia katika mwili wangu na mimi kuendelea kuwa mlevi. Kingine ninachokihitaji hasa kikubwa, nahitaji tupate watoto. Watoto ambao watakuwa ni furaha yetu katika maisha yetu. Mke wangu, hakikisha unakwenda nyumbani kwa Shaka. Chota nyayo ya kushoto ya mguu wake. Hapo mambo yote kwa tushamaliza. Sasa mke wangu, nazungumza hivi kwa sababu nakupenda. Nafanya yote kwa sababu nakuhitaji. Nahitaji familia yenye upendo na amani. Lazima tutimize kafara. Kafara ya mzimu. Umenielewa?
Yaani wewe mwanaume ungejua jinsi gani ambavyo sikupendi. Hata hiyo kazi yako ulionipa siendi kuifanya.
Mke wangu. Mke wangu. Uko sawa?
Nitaenda mume wangu. Nitaenda sasa hivi. Nimekuelewa.
Uko sawa kweli? Basi sawa kama uko sawa. Sawa. Wai basi.
Bye.
Mke wangu, wewe ndio kila kitu katika maisha yangu. Wewe ndio pumzi yangu. Nakupenda sana.
Imo, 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 imo hii. Shaingia yenyewe. Hii yenyewe. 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 Shaingia.
Inauma. Mganga bwana, mimi inauma sana bwana.
Sikieni. Hapo nawachapa fimbo. Nataka mizimu ipokee kama nyie mnavyopokea. Sasa sikieni. Mimi nataka niwape dawa kinga. Na ngoja kwanza nimwite mfalme wangu Mama Amina, mzimu mkubwa kwenye mwili wangu, uje uwape salamu. Wauni wa Mbagala, mizimu ya Temeke, Mama Amina hapa. Adija mwache bwanangu Adija, mwache bwanangu Adija. Aya umu umu chapopi chapopi chapopi. Aya twende kwa DJ, twende kwa DJ, twende kwa DJ, twende kwa DJ. Mnacheza mziki wa Mama Amina na waona mko vizuri. Naenda kutoa dawa, sitaki mgeuke nyuma.
Sawa mganga.
Mimi ndo mganga kitochi, namulika wakati wote, msigeuke nyuma. Haikuwa rahisi. Sasa ngoja niwape dawa kinga, muweze kujikinga na vimatukunyema. Naomba niwape kinga muweze kujikinga na vitu vya hatari. We kwa kuwa ni bonge, acha uvae hii. Ni nyama uzembe.
Naam.
Mabonge hawajuagi kukimbia. Haina shida. Na wewe ngoja nikupe hii. We kwa nini mwembamba? Kwa nini unakuwa mwembamba? Yaani mwenzako bonge, we mwembamba. Mnapenda sana chini, ndio maana mnakuwa wembamba. Usiniangalie mimi sio mwembamba. Wewe usiniangalie mimi, mimi sio mwembamba kama wewe. Wewe mwembamba wako ni wa kupenda chini. Sasa kati ya mademu na sabuni, si bora hata watu tunatumia sabuni. Na naomba siku nyingine mkija mje na vipande vya sabuni. Watu hatucheki na nyani, tutavuna mabua. Si tunacheka na mabua kwanza, alafu nyani tutacheka naye baadaye. Sabuni mlete. Aya, inukeni kifirimason, nendeni mkavae nguo.
Sawa mganga. Sawa mganga.
Inuka kifirimason. Ndo mambo yenu. Kavae nguo ndani.
Mapenzi yanauma, mapenzi yanauma sana.
Siwezi kupona kwa ajili yako, nitakufa kwa ajili yako. I love you, I love you, wewe ni wa pekee, moyo wangu ni wako tu. Nitakufa kwa ajili yako. I love you, I love you, wewe ni wa pekee, moyo wangu ni wako tu. Eh, ah, eh.
Huu ndewa.
Usipojibu simu.
Haya yasema huu ndewa. Haya hakuna ambaye hajui. Sawa. Oh. Pande zetu hizi hizi lazima tuonane. Wewe shem kama shem. Kono laini.
Hivi utaachaga lini ulevi wewe?
Labda ukinigea buku nizimue tena ndo nitaacha.
Haya, hebu kwanza tuachane naye. Hivi ulionieleza siku ile ni kweli?
Oh, najua ni kuhusu Tinyatinya. Yaani Tinyatinya hawezi kuacha. Tinyatinya ni mtu wa misenyeto. Tinyatinya mtu wa hapa. Tinyatinya mtu wa hapa. Ni mtu wa hapa. Kimsingi, kama unataka mwanaume wa kweli, sio yule, tafuta mwingine. Unanielewa?
Yaani juzi nimekutana na mwanamke kaniambia maneno kibao, sijui mke mwenzangu, sijui niachane na Shaka nini. Alafu yule mwanamke yani anaonekana kama mshirikina hivi,
Oh, oi, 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 oi. Hey, Tinyatinya navuka mipaka.
yaani naenda huku yupo, huku yupo.
Yaani ameacha kutongoza mademu wa kawaida mpaka vigagula. Yaani ataishia pabaya.
Sasa Shem, nifanyeje?
Sasa ushauri wangu ni kitu kimoja. Tena ushauri huu weka akilini mwako na ukukae. Wewe ni mwanamke mwelevu. Siku zote mwanamke mwelevu, tafuta mwanaume mwelevu. Tafuta mwanaume mwelevu, sio Tinyatinya anakupotezea muda. Labda wewe Tinyatinya umjui. Tinyatinya napenda vitu vya hapa. 1, 2, 3. Yaani tatu namna hii. Alafu tunaondoka, tunaondoka, tunaondoka. Tunaondoka. Unaona she? Mikito hii. Mikito.com.
Karibu mpenzi wangu, naomba unisamehe. Yule alinisimamisha tu,
Nana, ungekuwa na shida na hela, ungenifuata ningekupatia. Ila sio kwa hiki unachonifanyia.
ni shetani tu mpenzi wangu. Alafu mimi nilikuwa sina tena ya kumkubalia.
Amenipenda Shaka Zulu.
Asante,
Jini Rasna amenipenda Shaka Zulu mutuwa
asante.
Kingine, kuwa makini sana kwa unachokifanya. Hamna kitu unafanya mimi nisikijue. Kwaheri.
Sawa, nimekuelewa.
Jini Rasna amenipenda.
Shaka, mimi naona nipite hivi niingie mtaani kwanza.
Mbona ghafla nikajua tena mpaka nyumbani.
Hapana, mimi siwezi kufika geto. Ila ninachokuomba hiyo kinga kaa nayo makini sana. Usije ukaivua hata kidogo. Si unajua mganga alivyotuelekeza?
Lakini Shava, mbona imekuwa ghafla ndugu yangu? Twende tu mpaka nyumbani. Unajua mimi na matatizo ndugu yako. Na haya matatizo ni kama yangu mimi na wewe.
Alafu kitu kingine nakuomba, matatizo yako yavae wewe mwenyewe. Usinihusishe kwa lolote lile. Maana nilipokusaidia hapa panatosha kabisa.
Ndugu yangu, mbona umekuwa ghafla hivi?
Hapana, sio ghafla.
Na wakati haya matatizo ni yangu mimi na wewe ndugu yangu. Naomba nisaidie ndugu yangu.
Matatizo yangu mimi na wewe? Sikiliza Shaka, haya matatizo ni ya kwako wewe, sio ya kwetu mimi na wewe. Si umenielewa? Kwa hiyo utapambana wewe mwenyewe. Mimi usinihusishe kwa lolote. Ikitokea lolote nifanye wewe peke yako. Mimi naishia hapa. Ila tuendelee na urafiki kama kawaida, sio kama nakukataa. Hivyo.
Shava. Shava. Shava.
Lido, macho macho.
Jini Rasna amenipenda Shaka Zulu mtu wa kawaida. Amenipenda Shaka Zulu. Jini Rasna amenipenda Shaka Zulu mtu wa kawaida.